Leo tumekuja kutoa zawadi kwa mshindi wetu wa milioni 10, kampeni yetu kubwa sana ya washindi Dabo Dabo ambayo kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo leo Rehema atakuja kupokea shilingi milioni 10. Rehema ni mkazi wa Kimara, lakini ni mamalishe wa soko la Mapinduzi Mwananyamala. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusimfate hapa? Kwa hiyo ujio wote huu wote mnaoona hapa ni kwa ajili ya sisi Tigo kuja kumfata na kumkabidhi zawadi yake live kabisa, pamoja na marafiki zake na wafanyakazi wenzake wanamuona. Karibuni jamani. Kwa hiyo tunafurahi kwa pamoja, lakini tunapenda kuwaambia wateja wetu waendelee kujiunga na bando zetu kwa njia ya Tigo Rusha na kwa njia ya Tigo Pesa ili waendelee kushinda, kwa sababu zawadi ziko nyingi sana. Kuna magari, kuna zawadi ya pesa taslimu bado inaendelea kutoka, lakini vile vile kuna washindi ambao tayari tumeshawapata na wako Zanzibar, wengine sasa hivi, wengine wako Dubai. Wanakula nini jamani? Wanakula bata na wanafurahia sana. Kwa hiyo tunaomba muendelee kujiunga na vifurushi vya Tigo kwa njia ya Tigo Rusha, kwa njia ya Tigo Pesa. Kwa Tigo Pesa ukiweka hela, ukilipia huduma za serikali, unaingia moja kwa moja kwenye draw na kuweza kujishindia.
Fanya kazi ya mama lishe hapa soko la Mapinduzi pale opposite na msikiti wa Hidaya garage. Nimefurahi sana, hata siku nilipopigiwa simu kwa kweli sikuamini. Si unajua tena siku hizi matapeli ni wengi. Lakini baadaye nikaaminishwa, nikamwambia kweli sisi ni watu wa kutoka Tigo. Na ukiangalia kweli nilikuwa nafanya miamara. Nilikuwa nanunua vifurushi, nilikuwa nanunua luku, pia nilikuwa nalipa namba, naingiziwa pesa na kutoa pia kwa kutumia lipa namba. Kwa kweli nawashukuru sana Tigo na hata nyinyi wenzangu ambao mnafanya biashara kama mimi na watu wengine wote. Tumieni Tigo. Yaani mimi nilikuwa nafanya kama masiara tu, nikiwa nikinunua nini natumiwa zile meseji hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku leo nimesimama mbele yenu hapa ni mshindi wa milioni 10 kutoka Tigo Dabo Dabo. Nimefurahi sana jamani, swala ambalo huwezi amini. Yaani hapa kama nimepigwa shot yani. Siamini kabisa. Maana siku napigiwa simu namwambia mume wangu, ananiambia sasa unaenda kuuziwa hiki kibanda, kwa sababu mimi nakaa Mbezi Kimara, biashara zangu nafanyia huko. Mume wangu ananiambia sasa huo ni utapeli. Nikasema akiniambia nitume 500,000 ili nipate milioni, kwa kweli sina. Lakini sio kweli. Unaona, hakuna utapeli kwenye Tigo. Aminini Tigo jamani, tumieni Tigo. Yaani mimi nimefurahi kwa kweli. Milioni 10 sio mchezo jamani, nahitaji ulinzi nikitoka hapa. Asanteni Tigo, asanteni sana. Tigo jamani, tumieni Tigo, Tigo pesa, nunueni luku, nunueni vifurushi. Asanteni sana, nawashukuru sana jamani. Mbarikiwe kuniona mimi Rehema Makunganya, maana biashara yangu nikasema sasa, maana nilikuwa na biashara, sasa hivi nitakuwa na mgahawa mkubwa. Nitafanya vitu vikubwa kwa kweli kupitia nani hii draw ya Tigo.